Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nataka usikilize. Hii shuhuda imenipiga sana roho. Mimi nilipoisikiliza, ndugu zangu, imenipiga sana moyoni. Kweli utakatifu sio jambo la mzaha. Kama wenzetu waliishi hivi, sembuse mimi na wewe, sembuse sisi tutaishije? Hii shuhuda, kabla sijakuwekea wewe kuisikiliza, naomba nikupe mistari miwili mitatu kuhusu hiyo shuhuda. Huyu atakayeshuhudia hapo anaitwa ndugu Peregrine. Huyu ni ndugu wa safari za Injili, ni mpendwa katika imani ambaye amesafiri sana na ndugu Branham katika safari za Injili. Hii shuhuda bwana imeniacha hoi. Yaani nilipogundua kwamba kumbe hakuna uongo mweupe mdogo, hakuna uongo mweupe, hakuna uongo mdogo mweupe. Uongo ni uongo tu, na wala hakuna excuse katika kutubu kosa ulilolifanya. Sababu katika hili ndugu Branham angekuwa na uhuru kabisa wa kuleta excuse, lakini kumbe hakuna sababu inaweza ikakufanya wewe ufanye dhambi. Sikiliza hii shuhuda, nitakuwekea nayo. Ndugu Peregrine anashuhudia ya kwamba walikuwa katika safari, yeye na ndugu Branham, kutoka New Mexico kwenda Arizona, katika safari za Injili eh? Walipofika kwenye boda, si pale boda wana ukaguzi bwana, si wanakaguaga boda? Ina maana boda wakataka kukagua gari la ndugu Branham, lakini wakamuuliza, je, una tunda lolote kwenye gari lako au kitu chochote cha kula vile kama mamboga nini? Ndugu Branham akajibu akasema, hamna, sina tunda lolote. Ah, wakamwambia basi kama huna tunda nenda, haina shida. Ndugu Branham akapanda gari akaondoka. Da, bwana we, Ukristo sio mzaa. Akapanda gari wakaondoka, yeye na ndugu Peregrine. Wakaenda wakatembea kilomita 240 wakafika walikokuwa wanaelekea. Sikia habari sasa. Walipofika asubuhi yake, ndugu Branham akaanza kusukua gari lake. So wakati ndugu Branham anasukua gari lake kesho asubuhi, akaja kugundua pecan, some pecan. Yaani pecan ni tunda la huko kwa Ulaya. Tuliite liko kama nini? Liko sio tunda kivile, ni kama vile karanga vile. Yaani just imagine my bro. Pecan nut. Ni tu vitu kama vile karanga vile. Yaani utaangalia picha utaiona mwenyewe. Wakati ndugu Branham anasukua gari lake asubuhi, akakuta kwenye gari kumbe huku nyuma ana hiyo pecan, ana hizo pecan. Bwana we, mtu hajapanda gari. Akaambia ndugu Peregrine, hey, watu wa boda walituulizaga kama tuna tunda kwenye hili gari juzi wakati tunapita pale boda kati ya New Mexico na Arizona, na tukasema kwamba hatuna. Mimi napanda gari narudi kwenda kusahihisha lile jambo, nilisema uongo. Da! Akapanda gari bwana, akadrive kilomita 240 akafika kwenye boda, akaambia watu wa boda, jamani, nimekuja nimegundua nyuma ya gari langu kuna pecans na ndo hizi hapa. Watu wa boda wakamuuliza, kwani kuna nini sasa kiongozi, unakuja mpaka na mapecans hapa, kuna nini? Akasema, si nimepita hapa juzi, si mmeniulizaga nyinyi kama mimi nina tunda lolote au kitu chochote chakula kwenye gari langu, nikawaambia sina. Hey, ndo nimerudi kuambia ya kwamba ninacho. Sababu akamwambia, sasa vipi sasa ndo mpaka urudi? Akasema, nilisema uongo siku ile, sikusema kweli. Siku ile niliyopitaga hapa ile mkaniuliza, nilisemaga uongo kwamba sina, na kumbe nilikuwa nacho na ndo hii. Watu wa boda wakamwambia, sasa hiyo mbona haina shida mzee, haina shida hiyo pasta, kiongozi, hiyo wala haina shida. Akasema, ina shida kwangu sababu mimi nilisema kwamba sina na ninayo.
Yaani ndo maana umedrive kilomita 240 juu ya hiyo tu. Akasema juu ya hiyo tu, kwangu hiyo shida ninayo bana, mnisamee nilidanganya siku ile. Na bwana we, nikakaa chini nikawaza hizo uongo uongo tumesema sisi masokoni. Unapita sehemu unauliza kitu bei, jamani, hii notebook hapa shilingi ngapi? Ah, shilingi 10,000. Aya, nitakuja, nafika kwanza pale. Unajua unasema nitakuja. Unaenda ukumbuki tena kama unaacha unaaga utakuja. Nikawaza hizi hela ambazo tunaombaga na askari barabarani. Unakutana na askari anakupiga anasema, pasta, naomba unisaidie 2,000. Haraka haraka tu unamjibia sina hela. Na kumbe una hela mfukoni. Nikakaa nikawaza, hawa watoto ambao unasikia mtoto anakuambia, unapita na pikipiki njiani, mtoto anakuambia piga pi, wewe unakataa kumpigia pi, unaondoka. Nikakaa nikawaza haya mambo madogo madogo mengi ambayo sisi tunafanya na tunafikiri ni madogo madogo, mengine unasema Mungu ataelewa hilo, kwani mimi nime sasa. Na ili na ndugu Branham, hata yeye mwenyewe si kwamba eti ni uongo ule aliazimia kusema uongo, wala hamna kitu kama hicho. Yaani ni kitu alikuwa hajui kama ana hizo picons kwenye gari lake, lakini mwenzetu amelazimika kudrive kilomita 240 kwenda kulitengeneza. Sembuse sisi. Kumbe hakuna weupe mdogo, hakuna uongo mweupe mbele za Mungu. Da! Mungu atusamee. Mungu atuhurumie Bwana. Mungu atusamee. Tumesema mambo mengi tukafikiri labda ni mazuri, mengi sana. Mengi sana. Kama ndugu Branham alidrive kilomita zote hizo ili kwenda kuomba uongo wa jambo ambalo hakuadhimia kulifanya, jambo ambalo yeye hakukusudia kulifanya. Akadrive, akanunua mafuta, akawasha gari, akaenda kilomita 240 kwenda kuomba msamaha. Da! Mungu atusamehe sana. Ndugu zangu, ndio hiyo gharama ya utakatifu. Tujue kutubu, tujue kuomba msamaha, tujue kutengeneza. Tusidharau. Hakuna uongo mweupe mbele za Mungu. Hakuna uongo mdogo mweupe mbele za Mungu. Hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Dhambi ni dhambi. Kauongo kadogo tu kalimgharimu nabii wa Mungu. Sembuse mimi na wewe. Tujue kutubu wapendwa, na hata yale ambayo tunafikiri sisi ni ndogo, nayo pia tutubu. Hata basi niwawekee shuhuda yenyewe. Mimi nimeisikia ikanipiga hoi, nikabaki hapa hoi, nimebaki hapa ofisini kwangu niko hoi. Narudi tu kwenye magoti kwamba Mungu anisamehe. Sababu nikikumbuka katika barabara si ya kutoka Uvira kuja Baraka, unakutana kuna beria zaidi ya 40 za wazalendo pale, na wale wazalendo wanakuomba tupe 500, na mara nyingi tu nasemaga jamani, sina hela jamani, na kumbe hela ziko mfukoni. Yaani nakumbuka hata hawa watu wa sokoni, unacho naaga sawa, nakuja, anakuambia hamna pesa, napunguza basi ile, unamwambia okay sawa nitarudi, na unaenda wala hutarudi. Ni wengi, huwezi kukumbuka. Mungu anisamehe jamani, ili swala limenipiga sana, yaani mpaka nifike hatua nikubali kushare na nyinyi, mimi mwenyewe limenigonga hapa, nimebaki hoi. Mambo madogo madogo ambayo tunadharau, tunafikiri hii hapa, kumbe iligharimu Nabii Branham kutembeza gari kilomita 240. Na sisi waka tuna hapo hapo, kama angekuwa mimi ningesema mimi sikuadhimia kuwadanganya. Mimi ningesema mimi sikupangilia kwamba ningewadanganya kwamba sina fruit on my car. I didn't plan to do it. Kwa hiyo Mungu ataelewa tu. Kumbe hamna hivyo bwana. Ya. Hey. Ya. Ay. Mungu atusamehe na atupe nguvu. Acha niwawekee shuhuda yenyewe na nyinyi msikilize. Ndio hiyo hapo ninataka kuwawekea. Ndugu Peregrine anashuhudia. Bwana wabariki. Basi sikilize.
You and I may get by with some little things.
Vous et moi, on peut se passer des petites choses.
Bino na ngai tokoki likambo mosusu omoni yango lokola likambo ya moke, olobi ya etikala bongo.
But Brother Branham driving across the country
Mais frère Branham, voyageant le pays tout entier,
Ndeko Branham lokola azali kosala mobembo na mboka mobimba,
would come to an inspection station,
il passe à une frontière, un point d'inspection frontalier.
akomi na ndelo ya mboka esika bazali kotala biloko nyonso eza na motuka.
and they would ask him, do you have any fruit or plants in your car?
On lui demande, est-ce que tu as des fruits ou des légumes dans ta voiture?
Batuni ye: oza na ndunda to mbuma moko ya kolia na kati na motuka na yo?
And once between New Mexico and Arizona, he told them no.
Et une fois entre le Nouveau-Mexique et l'Arizona, il a dit non, je n'ai rien.
Akomaki katikati na Nouveau Mexique mpe Arizona, alobi nazali na eloko te.
The next morning, he's cleaning his car.
Et le matin suivant, il était en train de nettoyer sa voiture.
Mpe na ntongo elandi azalaki kosokola motuka na ye,
He discovers some pecans in the back of his car.
Il a découvert des piquants au derrière de sa voiture.
amoni mbuma moko boye na nsima na motuka na ye.
He drives back 180 miles to that station
Il a conduit 240 kilomètres pour entrer au poste frontalier.
Asali sika na motuka kilometre 240 mpo na kozonga esika wana.
and says, I came through here yesterday with these in my car,
Il dit, j'ai traversé hier avec ces fruits dans ma voiture
Alobi nalekaki alobi na mbuma oyo na kati na motuka na ngai,
and I told you I didn't have any.
et je vous ai dit que je n'avais rien.
mpe nayebisaki yo ete nazalaki na eloko te.
They said, well, that's all right.
Ils ont dit non, c'est pas un problème.
Balobi eza nango likambo te.
He said, but I didn't tell you the truth.
Il dit, mais moi, je ne vous ai pas dit la vérité.
Kasi alobi nayebisaki bino solo te.
Brother Branham
Frère Branham,
Ndeko Branham
had to live such a life
il devait vivre une telle vie.
asengelaki kobika bomoi moko.
that he told me one time,
Lui, il m'a dit une fois,
Ayebisaki ngai mbala moko,
he said, Brother Green,
il dit, Frère Green,
alobi ndeko Green,
God has me live at such a level
Dieu m'a amené à vivre un tel niveau
Nzambe amemi ngai nabika na mosanda moko
so that I can receive his word.
que je puisse recevoir sa parole
wapi nakoki kozwa liloba na ye,
And from the place that he has me live,
et de l'endroit où il me permet de vivre,
mpe uta na esika azali kopesa ngai nzela nabika,
everything you do
chaque chose que tu fais
eloko moko na moko ozali kosala,
is sin.
est vue.
bato bazali komona yango.
When you think about that,
Quand vous pensez à cela,
Na ntango ozali kokanisa yango,
this Bible says
cette Bible dit,
Biblia ezali koloba
that my righteous deeds
mes œuvres justes
misala na ngai ya sembo
are like filthy rags in the eyes of God.
sont comme des vêtements sales dans la présence de Dieu.
eza lokola bilamba na mbindo liboso na Nzambe.